Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapendwa, leo nataka nizungumzie jambo moja kubwa sana ambalo nataka nilizungumzie kwa watu wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa watu wanaokwenda kwa mashehe, kwa watu wanaokwenda kwa mapadri, wachungaji, kwa watu wanaokwenda hospitalini kutafuta tiba. Watu wengi sana wamekuwa wakija kwetu wakiwa na matumaini kwamba watafanikiwa. Mtu anaenda kwa mganga na matumaini atafanikiwa kile alichokiendea. Anaenda kwa shekhe, tabibu, mchungaji, ana matumaini kwamba atafanikiwa. Lakini kitu ambacho tunachokisahau mimi na wewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mamlaka yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ukubwa wake. Mwanadamu atabaki kuwa kama mwanadamu. Ikiwa manabii na mitume waliopewa vitabu vyenye amri, sheria na hukumu, saa nyingine walikuwa hawafanikiwi katika mambo yao mpaka wananyoosha mikono kwa Mwenyezi Mungu, na ndivyo Mwenyezi Mungu anawatelemshia rehma. Mfano, Nabii Yunus, kila mmoja anajua kisa chake kwamba huyu alibanwa na akamezwa na samaki. Nabii Yusuf, kila mmoja anajua kisa chake kwamba huyu alifungwa gerezani, Nabii Yusuf. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, kila mmoja anajua alipigwa mawe na watu na ni nabii wa Mungu. Haya yote nimeyaeleza kwa sababu wanadamu, unapoenda kwa mganga, unapoenda kwa shekhe, unapoenda kwa mchungaji, unapoenda kwa tabibu yoyote, unapoenda hata hospitalini, iwe hospitali ya kiserikali, iwe ndani ya nchi, iwe nje ya nchi, uwe na matumaini kwamba anayeponya ni Mungu. Mungu ndiye mwenye uwezo wa kuponya. Mwanadamu ni sababu. Mwenye uwezo wa kumrudisha mke wako ni Mwenyezi Mungu. Mwenye uwezo wa kukupa utajiri ni Mwenyezi Mungu. Mwenye uwezo wa kukupa umaskini ni Mwenyezi Mungu. Mwenye uwezo wa kufanya mpaka ukarogwa ni Mwenyezi Mungu. Mwenye uwezo wa kufanya mpaka ukapona ni Mwenyezi Mungu. Mwenye uwezo wa kufanya mpaka ukafa ni Mwenyezi Mungu. Mwenye uwezo wa kufanya mpaka ukawa hai ni Mwenyezi Mungu. Ukiona mtu anakuroga umekufa, ujue muda wako umefika. Ukiona mtu anakuroga ujafa, ujue muda wako haujafika na wala sio ujanja wako. Ukiona mtu amekutengeneza kwa tiba yoyote, iwe ya halali, iwe ya haramu, iwe ya maombi, iwe ya tunguli, iwe ya ramli, iwe ya ushirikina, iwe ya kuombewa dua, ukaona umefanikiwa, usimuite yule mganga mjanja, wala usimuite aliyekufanyia tunguli mjanja, wala usimuite aliyekufanyia shirki mjanja, wala usimuite aliyekufanyia maombi ya halali mjanja, bali Mwenyezi Mungu ametaka wewe ufanikiwe. Mwenyezi Mungu ametaka wewe upone. Na ukiona vyote havijafanikiwa, umemaliza mashehe, wachungaji, maaskofu, waganga wa kienyeji, waganga wa mitishamba, waganga wa vitabu, waganga wa kila namna, mpaka mizimu, ujue kwamba Mwenyezi Mungu hajataka ufanikiwe na muda wako bado, muda wako bado, muda wako bado. Ukifika muda wako na saa, wala haihitaji mganga, wala haihitaji mshirikina, wala haihitaji shekhe, wala haihitaji mchungaji, wala haihitaji mwalimu, ila tu kwa Mwenyezi Mungu. Ikifika tu anasema kun fayakun, inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakuti kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kwamba Mwenyezi Mungu anapolitaka jambo analiambia kuwa na linakuwa. Fulani kuwa tajiri, utakuwa tajiri. Huenda wewe umeenda kwa mtu akakufanyia maombi, muda wako wa kuwa tajiri ndio ulikuwa jirani, ukafanyiwa maombi, usije ukasema kwamba fulani kanifanya niwe tajiri. Hapana. Yupo mtu anatibiwa, anahangaika sana na haponi, Anaenda kupona kwa mtu mmoja tu wa mitishamba. Mwenyezi Mungu kapitisha rehema zake pale kwamba wewe utaponea pale. Kwa hivyo huo ndo uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anayeponya ni Mungu, wala sio huyo unayemtegemea wewe. Jifunzeni sana nyinyi mnaokwenda kutibiwa sehemu mbalimbali. Huu ni ujumbe na kufikishieni, maana kuna watu mmekuwa mnalawama sana, haswa mnapokuwa katika baadhi ya mambo hamjafanikiwa. Huyo sharifu mwenyewe ana shida zake, huyo mchungaji mwenyewe ana shida zake, huyo askofu mwenyewe ana shida zake, huyo shekhe mwenyewe ana shida zake. Kila mmoja ana shida katika dunia hii isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama manabii walikuwa na shida zao kwa Mwenyezi Mungu na wakimuomba, mimi na wewe ni nani? Sembuse tusimuombe Mungu. Alamsiki na Mungu akubariki, mtegemee Mungu katika kila hatua.